Kiswaga maendeleo. Hanga magababa ututongele. Tumilwe kuswaga maendeleo. Ichimbola Magu.
Ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Bonaventura Desteli Kiswaga inaanzia katika kata hii ya Mwamanga, ambapo Mheshimiwa mbunge anapata mapokezi mazuri kabisa katika vijiji vyote vya kata ya Mwamanga. Kianzia katika kijiji cha Maririka, Mheshimiwa mbunge anapokelewa na wananchi kwa shangwe na bashasha. Baada ya hapo, Mheshimiwa mbunge anapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Anawasisitiza na kuwaasa wakati umefika sasa waweze kuweza kuharakisha ujenzi wa zahanati na yeye ataweza kumalizia kwa kuipaua. Jambo jingine, tunaenda katika kijiji cha Misambo. Mheshimiwa mbunge anawaeleza wananchi kwamba kwa nguvu kubwa waliotumia katika ujenzi wa zahanati, sasa anaamua yeye mwenyewe kuwaomba wamalize boma na kuweka mbao, na yeye ataleta mabati ya kutosha kuweza kupaua zahanati hiyo. Wananchi wanapokea kwa shangwe na vigeregere. Hata hivyo, Mheshimiwa mbunge anaendelea na ziara yake katika kijiji cha Inolelo ambako anapokelewa nako pia zahanati boma limekamilika. Anakubaliana na wananchi ndani ya miezi 4 na wao sasa waweze kufanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba sasa wanahakikisha kuwa mbao zimepatikana na yeye ataleta mabati ya kupaua jengo lote la zahanati ya Inolelo. Wananchi wanapokea kwa shangwe na ziara inahitimishwa katika kijiji cha Kisesa B ambapo Mheshimiwa mbunge pamoja na mambo mengine wananchi wanamshukuru kwa kujitahidi kuwapelekea umeme, lakini pia na juhudi zote anazofanya jimboni. Tumsikilize Mheshimiwa mbunge na ziara nzima katika kata ya Mwamanga. Lakini Mheshimiwa diwani wa kata husika John Nzila Nyingi wa kata hii, na yeye anaungana na wananchi katika mapokezi na ziara nzima ya Mheshimiwa mbunge. Anampongeza Mheshimiwa mbunge kwa juhudi na michango yake ya kuchochea maendeleo ambayo amekuwa akiwapatia tangu alipochaguliwa. Na hii ndio ziara ya Mheshimiwa mbunge siku ya kwanza kabisa katika siku 25 za Kiswaga ndani ya jimbo la Magu. Karibu tumsikilize Mheshimiwa mbunge Tuntume.
Changamoto kubwa sana ya walimu, lakini hata walimu waliokuwepo Mheshimiwa mbunge walikuwa hawaishi eneo lao la kazi. Lakini changamoto ilikuwa ni moja tu Mheshimiwa mbunge, ni kwa sababu hatukuwa na sehemu ya makazi yao. Mheshimiwa mbunge, utakumbuka baada ya mimi kuapishwa nilikuomba mwaka 2016 kwamba wananchi hao wanalalamika, wanahitaji walimu wakae karibu na sehemu wanaofanyia kazi. Mheshimiwa mbunge, ulikubaliana na mimi, ulinisikia, ukanituma nije niwaeleze wana Kisesa B kwamba kilio chao umekisikia na umekichukua. Ninapenda leo kutoa taarifa ya furaha sana kwako Mheshimiwa mbunge kwamba ulitupatia fedha takriban shilingi milioni 194.
Leo ukitembelea Magu mabomba yanasambazwa kila mahala. Tumekuja Kahangala, tumekubaliwa kupewa fedha za kusambaza pale Kahangala mjini, lakini Ijinga watawekewa mtandao wao wa maji ya ziwa, Shinemba watawekewa maji yao wa mtandao wa maji ziwa Victoria, Bundia, na wataalamu tayari wameshakuja kufanya. Ukitoka huko Kitongosima huko ulikokuwa unasema nzira nyingi, tenki sasa hivi tayari 50% kama ilivyo sola kule. Lakini isitoshe ukienda Matera pale tenki nalo liko 50%. Ukienda Bugando kule wataalamu wameshakuja wiki iliyoisha, Bujashi, Lutale pamoja na Chabula. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupendelea watu wa Magu. Kwa hiyo swala la maji kwenye ilani ya CCM tutafikia 87%. Magu oye! Kisesa B oye! Kwa hiyo tunapozungumza hapa tunazungumza maendeleo. Nataka niwaeleze, alipokuwa akieleza hapa Derei, tumepata rais wa mfano, haijawahi kutokea. Nilikuwa namueleza nzira nyingi wakati tunakuja geke obotawalo obuleka mara myaka 10 eshida ja miradi ya maendeleo ya banase ekobi historia, kwa sababu kila mahala panajengwa.
Loshiko mwanzomo kila leo mabarabara kalezengwa, miradi ya maji inajengwa. Anapozungumza Mheshimiwa Rais tulipe kodi, ni vizuri watu wote tukalipa kodi, kwa sababu sasa hivi tunaona kodi yetu inafanya kazi. Kisesa bio oye wale mayonta muno Kisesa bio kupandika minzi kwa wale mayonti muno. Kwa hiyo tulemlomba kula, tulikuwa tuna maana yetu. Kwa mimi niwaombe kwamba mambo ambayo yamebaki ni mambo madogo sana. Kwa hiyo pamoja na mikutano hii, mwaka kesho tuna uchaguzi. Nina imani wana Kisesa B oloni nene keteke na lenchako jinene bongwene onale nene ntujokula Kisesa B bongwene oyombo mtoto malile doko bingwenye kiti waendelea tu kabisa. Kwa natosha kabisa. Hebu mwenyekiti simama wakuone kidogo. Ambokile Kisesa B oye! Tunataka maendeleo ya kweli. Emwamanga yata waliopinzani miaka 10 mlikuwa hakuna chochote, hakuna jipya, lakini leo miradi ya maendeleo inakwenda kwa haraka sana. Na leo mba mnaamini, mwamini onzera ninge, mwamini oyombo na ba mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji bali hali abahana. Bali hali. Njaka nkono bakesha kabadu. Mwenyekiti wenu alimwambia nzira nyingi kwamba vijana wanapenda michezo. Nawaambia vijana wasihofu. Leo vijana nimewaletea pea ya jezi pamoja na mpira ili mshindane. Shindane watu wa Kisesa B, shindane na watu wa Inololo, shindane na watu wa Malilika. Nitakwenda hivyo kila mwaka. Kwa hiyo mnapocheza mwaka huu na mwaka kesho mtacheza. Mnaporudi mjisikie kabisa mko nyumbani na mko ndani ya chama, chama chenye upendo. Kwa hiyo kwa sababu wakuu wangu wa kazi wako hapa, naomba sasa mrudishe kwao, halafu na mimi nitakuwa na nyinyi siku zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mneki, naomba useme neno kwa ajili ya hao.
Nyumbani kumenoga, rudini nyumbani. Nyumbani kume nini? Kumenoga. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na Yohana Mbatizaji atakuwa katibu kata, katibu tawi. Ndio Yohana atawabatiza. Bila hata kuandika, akaomba barabara ya pale Bujora karibu kilomita 1.2 kama alivyosema mwenzangu hapa, na Mheshimiwa Rais akaahidi pale pale mbele yake kwamba barabara hiyo akakabidhi kwa TARURA ifanyiwe kazi. Kweli sio kweli? Sasa bila Kiswaga tungepata hiyo barabara jamani? Na sasa mimi kama mneki wa mkoa wa Mwanza nasema Kiswaga, piga kazi. Huu ni muda wako wa kufanya kazi. Hatutaki kusikia mambo ya mtu anaongelea swala la ubunge. Ni wewe mpaka 2020 kazi zako zinaonekana. Ni tofauti tu, kuna msemo wa Kisukuma bwana, ukiwa umefurahi, unajua mbwa akifurahi sana anafanyaje mkia?
Tuntume nani Tanzania Itumagi Magufuli natoshije. Tuntume nani aje kwibu Itumagi Kiswaga natoshije. Tukigasha twisuleleja bana makubose tozunije.